Harakati za Bongo.
Ya nyuma kidogo tulikuwa tuna ukizungumzia Timamu ulikuwa unamzungumzia Mkaliwenu, Mama Shura, Mjeshi, Ebitoke. Lakini ni sasa hivi naona mmebaki kama wawili ama watatu, yani wewe na Mr Beneficial. Tatizo linalofanya watu wanapukutika Timamu na sio labda tungeendelea kuona vichwa vipi hapa Timamu. Tatizo ni nini?
Mimi naweza kusema unajua hata maembe, si ndio? Yanazaliwa mengi, lakini anaanza kuiva moja moja, mwisho wa siku mpaka na embe moja kwenye mti mmoja, na yenyewe inakuja linaiva, linadondoka, linawacha mwembe peke yake. Kwa hiyo mimi nasema ni kipindi chao cha kuiva kimefika. Kwa hiyo waende sokoni, watafute mlaji awale.
Wamekuwa maembe.
Utapata mlaji atawala. Shekhe, hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna ya. Kwa hiyo nikizungumzia kiundani zaidi ni kwamba kila mtu ana malengo tofauti. Huwezi kumlazimisha mtu safari yako. Kila mtu ana safari yake kwenye hii dunia ya maisha, ya mafanikio, japo tunatumia usafiri mmoja. Tumekuwa tukitumia usafiri mmoja kama Timamu. Imefika sehemu watu wanataka kushuka njiani. Watu lazima washuke, maisha mengine yaendelee. That's it.
Mara mwisho kuongea na Mkaliwenu ilikuwa lini?
Sikumbuki. Si mwongo. We are not friend again. Hatuna hizo. Ila tukikutana na watu ambao tunasalimiana hatuna tatizo, lakini ule friend tayari ni kwa sababu of course yeye ndo amesababisha hiyo urafiki usiwepo. Unaweza kusema hata tofauti na Ebitoke. Ebitoke mpaka anaondoka anaaga fresh nini ni poa. Unajua kabisa ni mtu ambaye ametaka amani fresh, lakini Mkali nisiongee uongo. We are not friend. Yaani umebaki tu ule undugu, mambo vipi, ulikuwa tunafanya kazi tukikutana kwenye maplace huko, tukikutana kwenye masherehe, but nisipendi uongo, sio marafiki yani.
Kwa urafiki ulishakufa kabisa.
Ulishakufaga zamani tu yani.
Ilisemekana kwamba Ebitoke alipewa gari na nyumba. Nataka kujua ni kwa wasanii wote waliosajiliwa katika Timamu ama ni ilikuwa ni nafasi tu kwa Ebitoke?
Ya Timamu jamani haina utajiri huo, au sio bana? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia huo utajiri utakuwepo na utajidhihirisha. Hiyo nilikuwa yeye na management yake, au sio bana? Ila gari sijaijua vizuri, ila nafikiri management wanaweza kulizungumzia hilo zaidi, lakini sina jibu zuri hapo, au sio bana? Sina jibu zuri hapo ya. Lakini tuna gari ya kampuni, au sio bana, kama kampuni na watu, mimi naishi kwangu, Beneficial naishi kwake, director naishi kwake, tuna kampuni kama hapo unavyoona hapa ni ofisini, au sio bana? Lakini sisi watu wa kushow sana vitu vyetu sometime, unajua. Kwa hiyo ikifika muda wa kuvionyesha tutaonyesha. Yeah.
Kwa hiyo ile gari haikuwa ya Ebitoke kama jinsi ambavyo ilikuwa inasemekana.
Sijajua sasa ni gari ipi ambayo nyie mliiona.
Ya, ilikuwa inasemekana kwamba Ebitoke amepewa gari aina ya Noah.
Hiyo sijaisikia, hiyo sijaisikia. Hiyo kusema kweli sijaisikia, ndio naisikia kwako, lakini sijui, labda muulize mwenyewe, lakini sisi tunajua tuna gari ya kampuni.
Na issue kupewa nyumba?
Hiyo pia sijaisikia.
Kweli?
Kweli. Au nimesingizia?
Kitu gani sasa ambacho unakimisi kwa Ebitoke?
Sina ninachokimisi. Yaani ukweli ni tu mwazi. Sina.
Na yeye aliondoka kwa maneno maneno, labda kwa ugomvi.
No, Ebitoke si aliaga kabisa, mkataba wake umeisha. Lakini sina ninachokimisi. Tupo anafanya kazi na sisi tunafanya kazi. Maisha yanaenda, unajua. So lazima kila mtu miss jamani. Hizo miss zitaisha, huku miss familia, umishi wazazi, umisi mpaka nasema mishi. Umisi mpenzi jamani, tusifanyeni hivyo bwana. Kuna vingine vinatokea tu naturally kwamba unajikuta tu humisi kitu kwa mtu, hamna ubaya, hamna ugomvi, lakini humisi. Usiseme siwezi kuact bwana, niseme na miss afu si miss. Kwa hivyo.
Wamepukutika sasa wana, wamebaki wewe na Beneficial. Kitu gani ambacho unakienjoy zaidi ukiwa na Beneficial?
Na enjoy ile teamwork. Teamwork Beneficial ni msikivu sana, ni muelewa. Unajua sometimes tunagombana, unanizingua hiyo sijaikubali, na yeye anasimamia misimamo yake, hii sijaikubali. Kwa hiyo ninachokipenda ni muelewa, alafu na ile chemistry ambayo tuko nayo, unajua ile teamwork ndio kitu ambacho nakienjoy zaidi kwa Mr Beneficial ya tupoa sana.
Hebu niambie, mtu ambaye alikubatiza jina la Bwanamjeshi ni nani?
Jina ilikuwa gumu sana kulipata, lakini teamwork kwa pamoja, director, Kipindi hiko ndo alikaa chini akasema, "Ah, bwana huyu kutokana na jinsi alivyo, unajua mimi ni mtu wa kunyooshaga sana hivi, sinaga mambo ya hata kwenye kazi. Ukisema tuamke saa 12, mimi nitaamka saa 11:30. Naamsha wenzangu tunajiandaa, tulikuwa tushuti. Au sio bana? Kwa hiyo ile time ya kwenda na muda vizuri kufanya kitu chako kinyooke, ukisemaga no ni no, nikisema yes ni yes. Eh bwana, huyu mjeshi, huyu bwana mjeshi, bwana mjeshi. Kwa hiyo Timo akasema huyu mjeshi, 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 ndio ikaenda hapo.
Mtu akifuatilia page yako ya Instagram atagundua kwamba wewe ni mtu ambaye huwa unashirikisha sana kazi zako. Yaani kazi zako zote umehamishia hapo kwenye Instagram tofauti na maisha yako halisi. Kuna watu hawajui maisha yako halisi. Kwa nini umeamua ile account yako ya Instagram kuimanage vile? Yaani maisha yako ya kazi tu yawe pale na watu na sio maisha yako halisi. Kitu gani ambacho unakimaintain hapo?
Ni kitu na kimaintain, kitu kikubwa sana. Mimi siendeshwi na mitandao ya kijamii, au sio bana? Mimi ndo naiendesha na yenyewe ndo inaendesha kazi yangu, au sio bana? Inamuendesha Bwanamjeshi, au sio bana? Lakini mimi kama Hassan ambaye namiliki brand ya Bwanamjeshi na maisha yangu nje na Instagram, au sio bana, ambayo si lazima uyajue, si ndivyo ndugu yangu? Ndio hivyo. Kwa hiyo kinachonifanya niweke hivyo kwa sababu ile ni kazi na mimi niko na maisha yangu. Sometimes nakosa hela ya kula, sometimes nakosa, unajua bana, sometimes sina usingizi, sometimes mapenzi yananiumiza. Kwa hiyo sitaki kuweka hiyo vitu hadharani. Unajua havihusiani. Sasa namwambia nani? Kila mtu ana shida. Unajua matatizo kila mtu anayo. Unaweza ukaposti, wewe angalia kwenye mitandao ya kijamii kuna mtu anapostigi shida? Hakuna. Kila mtu ni bata kila siku, amepita huku anakula, amepita huku. Akikosa unaonaga akaunti wiki hajaposti kitu. Hapo jana anapitia nini? Matatizo ni kama matako. Kila mtu anayo, ni tofautiana ukubwa tu.
Kitu gani ambacho wasanii wa WCB yani wanakifanya ambacho wanachokifanya kwako wewe yani hakikupendezi?
Akinipendezi? Sasa itakuwa maisha binafsi. Mimi napenda muziki wao, sipendi maisha yao. Hao maisha yao wanavuta bangi, wanakunywa, sijui wanafanyaje. Hao ni maisha yao na mimi mwenyewe nina maisha yangu ambayo nikiyaeka wazi watakuwa hawayapendi ama wanayapenda. Lakini mimi ninachopenda ni muziki. Sijasema maisha. Mimi sio rafiki, ushawahi niona kwenye familia ya Diamond? Mimi hata ukiniangalia nafanana na Romy Jons au nafanana na Queen Darleen kidogo. Sijafanana na mtu yoyote WCB.
Mnaweza mkawa mnafanya kila labda tu rangi kama changia.
Rangi sasa kuna rangi labda kwa nani hapa, Mbosso au Rayvanny?
Chochote labda sasa cha kuambia mashabiki wa Bwanamjeshi.
Ya, mashabiki wa Bwanamjeshi, Bwanamjeshi ni mtu wa tofauti sana. As you know, na play ma character mengi mengi sana huko kwenye comedies. Kuna Chamwitu, kuna Bwanamjeshi mwenyewe, au sio bwana, kuna Mgosi, kuna Muuni, unajua mavitu vitu kibao, lakini yote ni kuhakikisha wewe unapata ile ladha ama unapata ile kuondoa ile stress zenyewe ambayo ukikaa unasema bana, bila kupita kwenye page ya Bwanamjeshi sijisikii raha, ama bila kupita page ya Timamu sijisikii raha. Kwa hiyo tunaumiza kichwa tukitegemea support yenu, au sio bana? Wadau mnatutazama, makampuni mbalimbali, ni time sasa hivi ya kuwekeza, au sio bana, kufanya kazi na sisi, kwa sababu sisi tusipopushiana wenyewe kila siku Tanzania tutakuwa tuna watu wachache tu wako juu, watu wachache, lakini tukipeana support, makampuni mkifunguka, mkitangaza na vijana wa Kitanzania, maisha yao yanabadilika, maisha yetu yanabadilika, na mwisho wa siku na wewe brand yako inakuwa, kwa sababu Watanzania tunaaminiana wenyewe kwa wenyewe, au sio bana? Kwa hiyo ninachowaambia tu wa mashabiki zetu, tunaomba support sana. Sema inakuja kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu, tukutane pale Mlimani City. Haijalishi wingi, njooni mnavyoweza, nafasi zipo za kutosha.
Harakati za Bongo.